Kabla hajaoa, hasa nikioa mimi nitapata raha, atakuwa ananifulia, atakuwa ananipikia, atakuwa anafikiria hayo tu, anafikiria ndio ndoa. Kama ndoa ingekuwa hivyo, ungeajiri wa kufua na kupika na kunini, maisha yaendelee. Anakaleta kamama hapo ndani, ndo anagundua nilijiongezea majanga. Ndo anakabeba kamama kakorofi, ndo ako kanakuja mpaka mwilini, nipige mpaka anasema nikikashindilia ngumi kataenda kuishia Matiazo. Na Matiazo nako atasema ulete cheti kutoka polisi, nani aliyekupiga, na mimi nitaenda kufungwa. Kwa nini kafungwa kwa ajili yake? Anasema hey, mama apigwi mtu hapa. Utapigwa na vitenge na kanga na maini na nyama ya mbuzi. Lakini ngumi upigwa hapa. Kwa sababu najua haka kana nitafutia majanga, haka nikakiumbe pasua kichwa. Sumatuona tu mama twingine ni kakorofi kanaanza jioni mpaka mnaenda kulala. Kana kutafutia majanga tu. Ili ukashindilie ungoe meno ya mbele uingie kwenye shida. Ili ukashindilie kazimie uingie kwenye matatizo. Kwa hiyo yani ujue unaishi na kakiumbe pasua kichwa. Unasikia baba? Hako kamama ni pasua kichwa. Wakati mwingine kana jitahidi kukorofisha korofisha, hey, nimekuona. Kwa naongea unaenda wapi? Ngoja nifike hapo. Anasema ngoja niepushe zali, ngoja nifike hapo mjini. Nikirudi nikute angalau kamepoa poa hivi. Watu mama tukorofi. Tukorofi, na hasa kakijua umeokoka, huwezi kukapiga, we ye. No kana kujibu majibu kanavyotaka. Sasa mama unataka nini? Ulikuwa unalili mwanaume lipagani, ukikosea vibao na mateke ulikuwa unashika adabu. Leo umepata baba ameokoka, amebadilika, hakupigi tena, ndio unageuka na wewe unalipa kisasi sasa. Naweza kupata maji ya moto. Yani ya kuoga. Na wewe jua lote ili maji yani, kama hutaki kuoga kaa. Anajua huwezi kumpiga, huwezi kufanya chochote, huwezi kumjibu. Nasikia njaa. Hata mie mwenyewe nasikia njaa. Sufuria lile na wewe songa ugali unakubali. Yaani wamama wakionea wanapanda juu ya kichwa, wanafanya yote hapo hapo. Wamama mko hapa. Unamheshimu mume wako. Wameitikia wale ambao waume zao ni wapagani, wasipowaheshimu wanawanyosha. Lakini wale ambao waume zao ni watumishi, ni wazee wa kanisa, ni wachungaji, wana shida hao. Kiumbe pasua kichwa. Anajua tu kabisa huyu mume wangu ni mzee wa kanisa, anipige, Wakristo wasikie, anipige. Kwa baba anasema uzee utanishinda. Ningeka, lakini uzee sasa. Kwa hiyo unaishi na kiumbe kwenye familia, pasua kichwa. Sasa hao 9, 10 unazaa vitoto navyo, pasua kichwa. Kuna tutoto majanga kwenye familia, ni shida. Kuna wazee wengi wana pressure, pressure zimesababishwa na watoto wao. Yeah, maana kuna katoto akasikia, akaeleweki, maisha yake ya ajabu. Pasua kichwa. Hawa viumbe hawa, baba ulikalea kwenye maadili mazuri, paka kakafika kakawa kamtu kazima, lakini kamefika mahali kana kuaibisha, unashangaa kamepata mimba nje. Na watu wanavyojua kutonga maneno, hey, mtoto wa mzee, mtoto wa mzee. Sasa mimi ndo ningekuwa nafunga kamba kiunoni na kwenye kiuno chake, niwe namulinda kokote. Huyu ameshakuwa mtu mzima, litoto lina miaka 20 na kitu, mnanilaumu mimi mzee, nifanyeje? Na mzee anaanza kusema sasa mtoto wangu amepata mimba, ameniaibisha. Wewe pambana na hali yako. Huyu na yeye mwacha pambane na hali yake. Amen. Pambana na madhambi atakayo kuharibu wewe. Na yeye ameshakuwa mtu mzima. Kama limejichagulia mambo ya uzinzi na uasherati, Lije lihukumiwe lenyewe. Wewe umeshamlea toka Sunday, kameshafundishwa, ameshakuwa jitu zima, leo linakuaibisha ukubwani, na wewe unaanza kupata pressure za nini? Tuliza mzuka. Amen. Haleluya. Viumbe. Mwangalie tena jirani yako, mwambie kiumbe wewe. Hao ni viumbe pasua nini? Pasua kichwa. Kwa hiyo kuishi nao kunahitaji tekniki, kunahitaji mahesabu. Ndio maana kesho nitakwambia vitu ambavyo unapaswa kuvifanya ili vikikaa kwenye kichwa chako kikusaidie kuishi na hao watu, kwa sababu watakupa pressure bure. Utakufa kabla ya wakati, alafu wao waendelee kuishi. Utafika pale utasema, yani mimi bora nijinyonge, alafu yani ujinyonge kwa ajili ya mtu, alafu yeye umwache na kula maparachichi ya huku, alafu unajinyonga unaenda jehanamu. Kifo chako kitakuwaje? Kweli utakuwa miongoni mwa wale wanaosema heri wafu wafao katika Bwana kweli? Kwa kifo cha kujinyonga. Mimi najinyonga kwa sababu kaka fulani alisema atanioa, alafu ameniacha, ameoa mwingine, bora nife. Wewe unajinyonga kwa jitu uliyokutana nalo ukiwa mtu mzima. Aliyekwambia wanaume wameisha nani? Wanaume wengi wapo, tena wa saizi yako kabisa. Yao tena niliwaambia watu mahali fulani, tena ushukuru, amejionyesha yeye ni jitu halifai kwa matumizi mkiwa kwenye uchumba. Sasa angeanza kuchepuka mkiwa kwenye ndoa, si ndio angekuumiza zaidi? Bora limejionyesha mapema. Jitu la namna hiyo unatakiwa kulitolea na sadaka. Kwamba Bwana, natoa sadaka yangu hii kwa kuninusuru na Boko Haramu huyu, kwa kuninusuru na huyu katili huyu, maana angenioa ningeishi kwenye mateso. Waulizeni mama zenu au dada zenu walioolewa na wanaume ambao sio waaminifu, wanavyoteseka nao. Unajua ni mateso makubwa mno. Nilisema siku moja, ukiangalia kwenye YouTube na wale wanaosikiliza Boda TV, nilisema hakuna mateso kama kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu. Unajua inauma. Mnalima mashamba, mnatunza wote, ndizi zinakomaa. Unashangaa tu zilishakatwa. Unauliza, mme wangu, hizi nani nini? Kuna mikungu nani hapa? Sasa nimeuza. Kumbe hata hajauza, amempa mwanamke mwenzio. Kata hii, kata hii, kata hii. Maana mwanamke mwenzake alimwambia unihonge hela, hela sina ila ndizi zipo. Hey, hata hizo hizo zinatosha, twende. Anamkatia ndizi, alafu anamalizana kwa ajili ya ndizi. Wewe umemwagilia majivu hapo, umetunza hiyo, umeweka na sapota ndizi zianguke. Alafu mwanamke mwenzio anakuja na vitenge humu anakata kirahisi. Unamuuliza, kwa hiyo hela ziuza? Hey, hela za nini? Hey. Unajua inauma. Unakamua maziwa we. Unasema haya tunakunywa kesho. Unashangaa kibuyu hakipo. We, kibuyu kinani? Ah, kuna mgonjwa mahali. Ah, kuna cha mgonjwa. Limemhonga mwanamke mwenzako anaenda kulisha watoto. Wewe na maharage. Kuna wanaume kweli, Mungu atusamee. Ni maumivu. Kwa hiyo mama unafanya kazi ya kuzoa samadi, kufanya nini, alafu wenzio ndio wanakunywa maziwa. Wewe unahenyeka, wengine mmelima na kahawa, unachuma, mnasidani, mnakoboa, mnakota maganda, unaanika, inakuja inakauka, linaanika, linaenda kuhonga mwenzako na nanunua wax, vitenge, sendo. Wewe unakufa na yebo yebo. Unajua laana nyingine wanaume sijui tutaitolea wapi. Kwa nini muone mwanaume wa Mungu, mtoto wa watu anateseka hapo nyumbani? Kuna somo moja nalifundisha linaitwa changamoto ya mwanamke. Kwamba ya kwanza ni kuolewa na mtu ambaye hakuwa wa ndoto zake. Kwa sababu kila mwanamke ana ndoto za mume. Kwamba mimi ninatamani nipate mume wa hivi, wa hivi, wa hivi. Anakuja kupata ni mwanaume tofauti na yule wa ndoto zake.
Anapata ni mwanaume halimujali katili. Tunajua wako wanaume wanaishi kifarume kwenye familia, hafanyi chochote. Mama ndio apike, mama ndio afue, mama ndio afanye kila kitu, mama ndio kwenda shamba, wanaenda wote. Wakilima, wakilima, wakitoka huko, wakati wa kurudi mama bebe jembe lake la kwake na koti lake. Yeye anarusha mikono, utafikiri shetani ametoroka kuzimu. Paka unajiuliza, hivi watu wanaposema kuna mashetani wanafananaje? Kumbe ndio huyu. Sasa wewe mwanaume unakosaje huruma? Hata huruma tu ya kawaida tu, huruma ya kawaida. Mama alikuwa analima shamba na katoto mgongoni. Kanavuta nywele, kanavuta masikio. We! We! Anajaribu akakaweke pale kwenye mti. Huyo nawe we, mtoto, mtoto. Yuko shamba analinyonyesha, linamnyonya, linapunguza nguvu tena. Anarudi analima hapo, analima mpaka mnafika mwisho, mnarudi amebeba mtoto na majembe. Hivi wewe mwanaume, hivi ukitafuta sura ya mapepo, kwani unahangaika wakati wengine wanazu wako hapa? Hai. Yaani kuna wanaume wengine kuishi nao ni msalaba. Mama na mtoto mgongoni, asonge ugali. Vitoto vinavuta nywele. Subiri ni msonge ugali baba yako. Yeye amekaa hapo kwenye kivuli anasema ugali haraka. Yaani huwezi hata kwamba mama leta mtoto nikae naye, songa ugali, leta mtoto kachote maji. Mama nenda na maji mtoni. Yeye amekaa tu hapo, halafu anasema nina watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka, dume bora, kazi kuzalisha tu. Lakini kulea na mambo yote anaachiwa mama. Saa nyingine hata kitoto kinalia usiku, katoto kana homa, mama ndo anaamka nako, anaenda nako sebuleni, anarudi nako. Ni mwanaume linavuta vitato tu, form 1, form 2, form 3, form 4. Alafu tunasema wanaume wenye akili wanyoshe mikono, na wewe unanyosha. Zimo. Zimo kweli. Wewe una akili ya kuvalia suruali tu. Unashindaje kulea watoto wako mwenyewe? Mama hata akisema nimetingwa, hebu mshikie mtoto. Nani? Nani? We. Mwisho kama mama kana Kenya kana hey, we ni mwanao. Anamwangushia sasa hizi dharau hizi dharau. Eti dharau kumkabidhi mtoto wake. Alafu anakashika katoto kama vile kashika paka. Na watoto wana sensa, wana kitu kina sensi kwamba aliyenishika na ninyanyasa huyu. Kakisha gundua kananyanyapaliwa, kanashusha maji hapo hapo. Ndio unakuta hey, amekojoa. Sasa kwa hiyo mimi ndo nakunywa mkojo wake. Katengeneze vizuri. Kwa nini umefika mahali katoto kamehisi aliyenibeba hajanibeba kwa upendo? Mtoto wako unamnyanyapaa. Hey! Wengine ndio wanasingizia ukatili wake, anasingizia Kiha. Unajua mila za Kiha, mwanaume kubeba mtoto, mila za Kiha, mwanaume mila za Kiha. We ibilisi wewe. Waha ndio waliokuolea mke wakati ni wewe. Kwa nini kwenye familia? Unajua kuna wakati unapaswa kuishi wewe kama wewe. Usiangalie dunia inasemaje. Ishi wewe kama wewe. Ndio. Kwani ukimsaidia mke wako, maji yameisha, wote mmetoka shamba. Mama, beba ndoo hiyo, mimi nabeba mbili, mimi mwanaume. Mkachota maji, mkarudi. Watu wanasema, hey, amemkamata masikio. Mwambie sio masikio tu, akamate na pua. Huyu ni mke wangu, nitamsaidia, sitaki akongoroke. Ndio maana kuna wanaume mnaishi na wanawake mpaka watu wanahisi ulioa bibi, ulioa kikongwe. Kumbe umemzidi miaka 10, umemkongoroa kwa kazi. Amen. Hallelujah. Wanaume mko hapa. Najua wengine wanasema, hey, hayo unasema mimi siwezi.
Na mimi najua sio kila mwanaume atapona hapa. Kuna wengine vichwa mbofu mbofu. Hatufundishe kiasi gani, ugaidi unaendelea. Lakini hapa nasema na wanaume wenye akili ambao walijisahau kidogo tu, ndo na kazanati naunganisha waya, fuse ikae sawa, network iwe inasoma. Huyu unamwangalia mke wako kama mwanadamu anahitaji heshima, anahitaji msaada. Amen. Hey. Niko nawaambia watu tuwaheshimu wamama, wametupa heshima. Wewe fikiria, wewe unaitwa baba watoto kwa sababu kuna mtu aliyebeba. Alibeba mimba miezi 9. Akawa anatembea barabarani kama gari limepata pancha la kubeba mizigo. Ili litoto lako kule tumboni likae sawa. Akalibeba, akabadilisha namna ya kulala, namna ya kutembea. Tena mitoto mingine inakimbilia kwenye mguu, nakuta mguu unauma. Mingine inakimbilia kwenye vyakula vingine unakataa. Ukila nyama nini nini, ingawa sijaona mimba inayokataa nyama ya kuku, ni wachache. Inakataa. Mimba zinazokataa nyama ya kuchoma chache sana. Haleluya. Sasa mama ameksia na vyakula vingine, anaishi na nini? Anakula udongo, anakula malimau ili kitoto chako kikae sawa. Yote 9, anaenda leba. Anatoa macho kama panya aliyebanwa na mlango. Ili kitoto chako kitoke salama. Maana Yesu anakibona msaba na makofi, sukuma. Me, me, me. Ili kitoto kitoke sawa. Kato wewe umekaa kwenye benchi unasubiria kama vile unasubiri mchomoko. Unamuuliza tu mganga, oya vipi? Bado. Unauliza bado, unafikiri ameingia toilet kujisaidia. Shida. Mtoto anakuja anazaliwa. Anazaliwa huyo mtoto, wewe ndio unauliza, hey, mtoto gani? Mtoto gani? Mwanaume, hui, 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 hui. Ulibeba mimba wewe unashangilia tu, huyu nimepata dume. Hey, hey. Mtoto gani? Mwanamke. Hey, nimepata jike. Hey, la ng'ombe nini? Mama ameteseka na mimba, ameteseka kuzaa, anateseka kunyonyesha, anateseka kubeba, anateseka kulaza, anateseka kuuguza. Jamani, wanawake walitukosea nini? Ving'ombe hivi tulivyopeleka ndio viwatese. Kama unaona ng'ombe za thamani, kwani usingeishi nazo geto? Uliona ng'ombe hazifai, ndio maana ukatafuta mtu. Hey, wanaume, wanaume muko hapa, mnanisikia? Kwa hiyo wamama wanatupa heshima. Ameteseka yeye, angalia majina yote ya kwako. Katoto Sara jina lako, Adamsoni jina lako, Samueli jina lako. Yaani mama aliyebeba mimba hachukui hata mtoto hata mmoja. Uliwahi kuona katoto kanaitwa kwa jina la mama yake? Yaani ateseke mwingine, heshima kwa mwingine. Alafu yule aliyepewa heshima anamdharau aliyempa heshima. Kama upo mwanaume, nazungumza na wanaume wenye akili. Wewe ambaye network imekatika, wewe sina mpango na wewe. Nazungumza na wale ambao wana akili, wanasema mchungaji, kwa kweli umenifungua macho. Mke wangu kuanzia leo nitamwangalia kwa jicho la tofauti. Wanasema kuanzia leo nitaona thamani ya mke wangu kuanzia leo. Kuna wakati wanachoka na kalia mgongo, bado mtu anasema umekaa hapo. Yaani yeye akitoka kazini anajiona yeye ni ndio mfanyakazi, wengine wale wanakula bure. Hey! Mwanaume kiumbe pasua kichwa. Ndio maana kuna wamama wakifika mbinguni watavikwa taji, sio kwa sababu walikuwa wanahubiri, sio kwa sababu walikuwa wanaimba. Mungu atamvika taji kwa kuvumilia kukaa na libaba ambalo network ilikuwa imeyumba, halikujua majukumu yake, lilimnyanyasa na kumutesa, alafu mama aliishi nalo mpaka kifo.
Mungu atasema unastahili taji mama, kwa kuvumilia kukaa na hili. Maana wanawake wenzako wasingevumilia, wangeomba talaka. Wewe ukuomba talaka, ulikomaa nalo. Amen. Haleluya. Viumbe pasua kichwa. Mpaka hapo umenielewa kwenye utangulizi huu? Kwenye utangulizi huu umenielewa kwamba unaishi na kiumbe? Kuanzia leo atakupa pressure. Kuanzia leo atakusumbua kichwa chako. Eti baba, kama kale katakupa tabu kweli? Tumeshakwambia ulioa pasua kichwa. Kijana mmoja akasema, ndio namaliza na sekunde. Kijana mmoja akasema, mchungaji, nataka nioe mwanamke ambaye ni wa viwango, ambaye sio msumbufu. Nikamuuliza, wewe hivyo viwango unavyo? Kwa sababu Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana. Amen. Alafu nikasema ukitafuta mwanamke mzuri asiyekosea, asiye na madhara, wewe kachukue fomu uwe sister, uwe padri. Maana kumpata mwanamke asiyekosea utampata wapi? Kuna wengine ndoa ikimsumbua utasikia huyu mke nafikiri sikupewa na Mungu. Wewe aliyempa Adamu Eva ni nani? Alafu kilichofuata baadaye, mwambie jirani yako, kiumbe simama tu. Simama, unaniangalia? Simama, ndio somo linaisha hivi. Bado. Yaani mmenogewa? Simama. Tutaendelea